Mungu kuwa hapa Tanzania. Sisi wananchi na nyinyi wafanya biashara, ni muhimu sana tukaifanya kazi yetu ikawa rahisi. Saruji, sukari. Nilikuwa nasoma message moja ya mwananchi mmoja hapa, nimefika tu baada ya kusema pale akanipiga maswali. Nikamuuliza, umemsikiliza waziri wa fedha? Alichonijibu ni hiki, Mheshimiwa Waziri, naomba nikisome. Anasema nimemsikiliza vizuri, alafu naona tunasingizia COVID. Kwani COVID imeanza leo? COVID ilikuwepo tangu kipindi cha Magufuli. Bidhaa hazikuwahi kupanda namna hiyo. Mafuta ya kula tulinunua kwa lita moja 3,000, lakini kwa sasa lita moja ni 12,000. Mimi nafikiri wafanyabiashara msiwape mwanya huo kabisa. Sasa hapa naongea na wafanyabiashara, mnisikie, haya ndio mawazo ya Watanzania. Wafanyabiashara watatuumiza sana kwa kigezo cha COVID na Ukraine. COVID imekuwepo tangu 2019, mafuta hayakuwahi kupanda hivyo na nchi nyingi zilikuwa lockdown. Tunaomba sana wafanyabiashara wengi, wafanyabiashara wenye nia ovu wasakwe kabisa. Tembeleni huku Mwanza, Geita, Biharamulo muone sukari ilivyo na bei, wakati ni Kagera Sugar, mafuta ya kula, ngano. Akaeleza mengi hapo. Afu mwisho akanambia nimemsikia waziri wa fedha, sasa naomba ruhusa yako ni kuunge grupu la wananchi wa kawaida. Ndio maana nikasema kwa Watanzania sisi wa kawaida na nyinyi wafanya biashara, hali hii imetukuta, lazima tukubali tuishi kwa pamoja kama tulivyoishi kwenye maisha mengine ambayo yalikuwa hayana hizi changamoto.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.